Diamond pamoja na timu yake ya WCB na Tanasha wapo kule Zanzibar, na kama umekuwa ukiwafuatilia sasa hivi kwenye peji zao za Instagram, kwa maana ya Tanasha na Diamond mwenyewe amekuwa akishare baadhi ya matukio mbalimbali. Kwa mfano, kuna hizi videos ambazo Diamond alizishare usiku wa kuamkia leo Jumapili, ambapo inaonekana alikuwa wanacheza nyimbo fulani hivi za asili na vitu vingine kama hivyo. Unafahamu hivi ni vitu ambavyo anavipenda, so akawaita hao wazee ambao unaona hapo wakiwa wanapiga hizo nyimbo za asili, na yeye mwenyewe akawa anaburudika hapo. Ameondoka na familia yake yote, kwa maana ya Tanasha, mtoto wao Naseeb Junior pamoja na wasaidizi wao. Na kuna uwezekano vile vile kwamba Irene Uwoya naye yupo kwenye hii safari, kwa sababu kuna hii video ambayo Tanasha ameiweka hapa, anamtania mwanaye Naseeb Junior kwamba amevaa miwani ya jua ya Irene Uwoya. Ingawa ukiingia kwenye peji ya Irene Uwoya hakuna chochote kile ambacho anakiposti. So hii inaonekana pengine kuna matukio ambayo hawataki yaonekane. Yes, kuna project ambayo pengine wanaifanya. Lakini Diamond ameweka moja ya hii posti inayomuonesha Director Kenny wakiwa wana shoot video hapa, alafu wakaandika tu kwamba just wait for it, alafu wakamtag Director Kenny. So inaonekana kwamba hii ni miongoni mwa project ambayo imewapeleka huko Zanzibar kwa maana ya kushuti video. Unaona eh? Lakini tarehe 1 Romy Jons ana shughuli yake ambayo anaifanya Zanzibar. Itakuwa ni party kubwa sana na yeye mwenyewe amekuwa akijaribu kuipromote. Yes, tarehe 1 ya mwezi wa pili. So bado haijafahamika kama Diamond naye atakuwepo kwenye hii ratiba na baadhi ya members wa WCB, kwa sababu ukiingia kwenye Insta story ya Mbosso mchana huu, mchana wa Jumapili, ameposti video ambayo inamuonyesha yuko kwenye ndege anaelekea naye Zanzibar. Unaona? Kwa hivyo familia yote ipo huko, Diamond, Tanasha, mtoto wao, lakini ma director wa videos kwa maana director Ken na timu yake. Nimemwona Lukamba ambaye always tunafahamu yuko naye. Lakini vile vile Irene Uwoya ambaye nafikiri yupo baada ya kuona hii video ambayo ameweka Tanasha, Mbosso ambaye naye vile vile anasafiri kwenda Zanzibar. Lakini Romy Jons naye ameondoka leo, ameelekea huko Zanzibar, Jumapili ya wiki hii.
Yeah, kwa hiyo hapa kwa haraka haraka kuna kitu, unajua kuna kitu kama nadhani kikubwa tu ni kazi, kwa sababu familia nzima imeenda kule, lakini pia tarehe 1 Romy yuko na show Zanzibar, si ndio? Yupo na show. Sasa nadhani inawezekana ikawa kuna leo ni tarehe 25. Kwa hiyo siku 5 hizi pengine kuna maandalizi, kuna kazi ya video inafanyika, alafu baada ya hapo ndio wanaunganisha kwenye party ya nani? Kwenye show ya Romy. So pengine kwa asilimia kubwa inawezekana ni video inafanyika, wameenda kabisa tarehe ya leo ili kukamilisha kazi yao ya video, baada ya hapo kupiga kabisa na hiyo show ya Romy moja kwa moja. Ndio maana umeona wameenda watu wote. Kwa hiyo kwa asilimia kubwa sio bata, na sio bata kwa sababu paka Kenny hivyo watu wote. Kwa hiyo nahisi ni kazi imewapeleka huko, japokuwa hatujajua ni kazi gani, lakini itakuwa ni kazi ambayo imewafanya wote waende. Yeah.
Lakini so far tushaona kuna hiyo video ambayo nimeizungumza mwanzo, na Diamond ameposti hicho kipande ambacho kinamuonyesha Director Kenny akiwa ana shoot na nini. So inawezekana kuna vingine zaidi ya kazi hii ya muziki ambayo vinafanyika huko, kwa sababu kuondoka na familia yote unaweza kaelewa, although wameenda kuenjoy. Jana Tanasha by the way aliweka videos ambazo zinamuonesha anaendesha vile vigari ambavyo vinawekwa kwenye mahoteli vile, unaona eh? Na kuna muda akawa anamzingua yule mhudumu wa hoteli, anasema bwana, nataka kuendesha kile chekundu. Akamwambia bwana, hiki kipo kwa ajili ya Diamond. Akasema no, nitaongea na Diamond, kwani Diamond ndio mmiliki wa hoteli. Akawa kama anatania hivi, unaona. So unaona kabisa mbali na kazi wanaendelea kula good time huko Zanzibar, na Diamond umeona kabisa ameweza kupost hizi videos ambazo zinamuonesha akiwa anacheza hizo nyimbo za asili. Ni vitu ambavyo anavipenda. Na jana aliweka video ya kwanza akasema my addiction, unaona kwamba ni kitu ambacho kimemuingia sana kwenye damu. Anapenda sana hizi nyimbo za asili asili, mambo ya vibao kata nini na muziki fulani hivyo wa asili ya hapa nyumbani Tanzania.
Yeah, ni kweli Mondi bwana akizungumzia masuala ya kupenda vitu vya asili. Yeah, ni mtu ambaye anapenda ngoma ngoma zile vibao kata nini, na ndio maana amekuwa wazi kuonyesha mapenzi yake katika ngoma kama hizo. Tumeshuhudia mara nyingi akiwa ni mpenzi mdau mkubwa wa vitu kama hivi, kitu ambacho ni kizuri kwa msanii mkubwa kama yeye kupenda mziki wa nyumbani ule wa asili kabisa.
Sawa, wewe una mtazamo gani? Pengine unadhani ni kipi kikubwa ambacho watakuwa wanakifanya nje na hii video ambayo tumeweza kuizungumza? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.